Kuwepo kwa waandalizi wa matamasha kila kona kumepelekea kutokuwepo na ubora na ufanisi katika maonyesho haya. Mkoa wa Pwani hali ni tofauti, kwani vilio ni vingi ukizingatia mji wa Mombasa kama kivutio cha watalii.
So utapata kama Mombasa, siku kama Easter, kuna event 20. Anyone that you know of, kila mtu ana yake. Population ya watu wa Mombasa ni wachache. Watu wenda out hawazidi 5,000 in a weekend. So that would mean kuna event itapata 500, ingine 200, ingine 1,000. So that is what happens.
Kutofaulu hasa kunachangiwa na idadi ndogo ya wakazi wa mji wa Mombasa wasiokuwa na mazoea ya kutoka majumbani mwao wakati wa usiku, huku wengine wakilalama kutokuwepo kwa wafadhili.
Utapata kama mtu akijaribu kufanya event, for example, unaifanya kutoka kwa mfuko yako. Na vile unavyojua kufanya event ni kitu expensive sana. So kitambo ufanye event mpaka ikue, lazima ukuwe na kitu kama half a million.
Naweza sema sababu ya mahaters pia ile kuongea ongea na kuharibu jina lako, na pia baadhi ya mapaparazzi kuandika story ile haifai kuandikwa. So unajua pia nakuchafulia jina na corporate life kudeal na mtu ambaye jina lake limechafuka.
Hata hivyo, sababu zote hizi pia ni kuwepo kwa makao makuu ya kila jambo mjini Nairobi.
Hata ukienda hapa kwa regional office kutafuta kazi, maybe umepeleka proposal, una pitch, unaambiwa mpaka tutumie Nairobi. So Nairobi is just here. It's 40 minutes away or if it's 5 hours away ukidrive. So badala ya kutegemea mtu mwingine third party akusukumie aende apresent case yako nini, it's always good. Ukifanya kitu yako unaifanya vizuri zaidi kuliko ukifanyiwa na mtu.
Kwa tamasha lolote kufaulu mjini Mombasa ni lazima kuwepo na msanii toka nje, aidha Nairobi au Tanzania.
Wasanii wa Mombasa, branding, imaging na marketing iko down kiasi, cause ni watu wanaona talanta ipo, lakini talanta si haitoshi. Lazima uwe una branding, lazima utengeze marketing strategy zako, lazima utengeze target market yako ambayo unaona hii ita appeal.
Kufaulu kwa mapromota kutoka mjini Nairobi kunachangiwa na kutokuwa na umoja miongoni mwa wadau mkoani Pwani.
Hapa pwani ni nyumbani, but utakuta mtu from Nairobi amekuja kuorganize event, wenye anaenda ni wa pwani. Lakini mpwani akisikia mpwani mwenzake ameorganize event ama ameleta msanii hataenda. Unaona, kwa sababu ni wa nyumbani.
Ukiona watu wa Nairobi for example, au fanya events mara mbili kwa mwaka. Wanafanya event Easter, wanafanya event Christmas. Coast is a holiday destination. Easter, hakuna mtu ajui kama Mombasa imejaa.
Kumekuwepo na malalamishi ya kwamba itakuwa ni vigumu tena sana kwa mapromota wa Mombasa kuandaa kazi zao mjini Nairobi.
I think Nairobi has a cartel. Kuna vile ukienda kufanya event Nairobi mpaka uongee na mtu fulani wa fulani, useme kitu fulani ndio ufanye event. Ukienda tu kufanya tu event yako hivyo hivyo. For example, juzi kulikuwa na event, unasikia kuna uvumi, watu wa Al-Qaeda wataleta bomb hapo. Sidhani kama hiyo ilikuwa ni bomb. Ni business rivalry. They want to scare away wenye wanakuja, wasikuje so that ipungue. So ni cartel.
Kwa sasa lawama zinalimbikizwa kina dada wawili, Julia Achieng pamoja na mwenzake Queen Eve.
If these two girls for some reason would work out on something together, then it's even something that is worth writing about. But as long as they continue, I don't know what to call, I don't know whether it's bickering or fighting or whatever you want to call it, then we are a long way to go.
Ni kutokana na ubabe uliopo mjini Mombasa ndio unaopelekea maandalizi na matamasha kutofaulu, kwani kila mmoja anatafuta umaarufu na hela za haraka, huku chuki zisizokuwa na msingi zikizagaa, jambo ambalo linazidi kudidimiza juhudi zao. Peter Adams, Cheche za Burudani, KTN Jumamosi.